Na watoto wote wa mtaani. Pembeni na mtu anaitwa Kijiwe, enzi zake alikuwa balaa kwenye boru. Pembeni na mdogo wangu Jonas Mkude, pembeni na baba Asu Moshi. Huyu sasa ndo alikuwa kocha wake, mwalimu maisha bwana.
Mwalimu wapi bwana
Jona bwana, huyu ndio alikuwa anamfundisha mpira kila kitu bwana.
Eh.
Mkataba wa kwanza enda kusaini unaenda naye wewe. Mwaka gani?
Nilikuwa ni kocha alafu nilikuwa vile vile ni mlezi. Kocha na mlezi.
Eba, huyu mtu mnamjua alivyokuwa mzushi. Leo Jona hapa yani anaambia Doto nishatoa mpaka nimechoka. Mzee anakwambia bado aliziki.
Eh, mjomba vipi wewe? Ah, mjomba leo naokota live. Basi naomba naokote kidogo.
Bana, labda nikwambieni kwenye maisha tunajilingia umauli yetu, umaarufu wetu na utoto wa mjini, unamwona. Lakini kuna watu wanaustaa kama huyu wanalinga watembelee ndugu zao. Yuko maskani hapa kaja ana enjoy na wana, maisha yanaenda, unaona? Wana wote hapa wanakula miogo, maisha yanaenda nini rasta, wote wana kina Salumu, tumbo wazi kina Salumu, yani hana ubaguzi.
hana ubaguzi yani,
Lakini kuna shamba mjamfikia hata huyu. Unajua mpira uko siku nyingi tangu mdogo mpaka sasa hivi hivi. Yaani kitambo na anabeba mahela kama mnaobeba nyie, lakini nyie mnajishaua, mnalinga, mnajikuta vipi, mnajibinua hadi migongo, hadi tuna wasiwasi na nyinyi.
anapiga bolo.
Kwa nini nyinyi washamba nyinyi? Ishini mnavyoweza nyinyi, acheni mambo yenu ujanja ujanja kujifanyia ndio ni wewe unamweza sasa huyu. Naangalia kala labda kawaida 1000, kala kipenzi chake cha 2000, maana yake maisha yanaenda.
Ya mwisho kabisa naokota mzee wangu, naomba niokota.
Na mtu muhimu huyu.
Naokota maokoto. Ah, no wewe naokota chukua bwana.
Niache.
Kidogo chetu.
Kijiwe kubwa mkubwa mdogo mdogo, hela haina ubabe.
Kijiwe. Kidogo.
Hela haina ubabe, usiseme wewe kipindi hicho unauza chips na mabanda ya chips ulikuwa unatoa hivi.
Wewe ndugu yangu,
Sio ulikuwa unamiliki mabanda ya chips wewe.
Doto si uko unakuja kule wewe, vipi wewe Doto wewe?
Shamba nini